Vikosi vya ulinzi na usalama vilivyosimama katika operesheni ile, mliona kwamba walikuwepo na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Athari zake ni nyingi kupita kiasi. Lakini jana katika mazungumzo ya gavana anasema kwamba polisi hawakuwepo wa kutosha kwa ajili ya kusimamia mchakato ule. Arusha mjini shule zilizopo za sekondari ambazo zilikuwa zinafanya mtihani za serikali jumla ni shule 24 kati ya shule 25, lakini ukijumlisha na binafsi jumla zilipaswa kuwa shule 49. Maana yake ni dhahiri kwamba Arusha kama mkoa walikuwa wana polisi wa kutosha kabisa wa kuweza kufanya hiyo operation wakishirikiana na viongozi ama na wataalamu wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa kwamba polisi hawakuwepo wa kutosha sio kweli. Polisi walikuwepo wa kutosha kwa sababu katika shule 49 unahitaji polisi 49. Ama ukiongeza na mgambo mmoja mmoja ukachukua na migambo wa halmashauri, maana yake kila shule ingeweza kuwa na polisi ama na watu wa ulinzi na usalama katika kila shule wawili, bila kuhitaji jeshi la wananchi kabisa katika jambo kama hili. Sasa kwamba polisi hawakuwa wa kutosha, hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi hata kidogo. Hiyo operation waliamua wafanye kijeshi, ambapo inaonekana kama ni mambo ya msingi kuonesha seriousness, lakini huwezi kuonesha seriousness kwa kutoa jeshi kwenye baraki kuja kufanya civilian matters, kuja kufanya operation ya civilian matters. Hili ni jambo baya sana, na ni jambo ambalo sio mimi kama mbunge, ni jambo ambalo wanaharakati wa haki za binadamu, ni jambo ambalo viongozi wakuu wa staff wa nchi, jeshi wanaingia kwenye very serious issues when it's necessary kuingia katika serious issues. Na jeshi haliwezi kuingia mahali popote bila ridhaa ya kiongozi mkubwa wa nchi. Madhara yake nini? Madhara yake nini? Ukiangalia kwenye social media, ukiangalia kila wapi, unaona madhara yake ni makubwa sana. Hofu. Nilisema bungeni, huwezi kuwa na taifa la wabunifu, huwezi kuwa na viongozi wabunifu kama nchi imejengwa katika misingi ya hofu. Taifa sasa lina hofu kubwa sana. Juzi tu Jumamosi ile, hofu iliyokuwa imetapakaa katika jiji la Arusha mjini ilikuwa ni hofu kubwa kupita kiasi. Lakini unasema kama hiyo operation ilikuwa ni mahususi na ilikuwa ina jambo muhimu kama hili. Ndugu zangu, fedha sasa hivi haifichwi kwenye sefu. Inawezekana wanaweza wakawa wamepata baadhi ya vitu ama wanaweza wakawa wamepata details ambazo zitawasaidia, lakini katika ulimwengu unavyokwenda, tena huu ulimwengu ambako blockchain technology imekuwa kubwa, governor anapaswa kuelewa kwamba namna ya kuficha pesa sasa hivi ama namna ya kusambaza fedha chafu duniani sasa hivi mambo yamebadilika sana. Kwa mfano, mtu leo akitaka kusafirisha dola milioni 5 au dola milioni 2, hahitaji kuzibeba kwenye mabegi. Huyu mtu anaweza akaamua tu kununua, akanunua tu Bitcoin coins, akanunua bitcoins ama akanunua sarafu yoyote ya kidigitali, na ambapo sasa unaona kwa mfano nchi kama Singapore, nchi kama Japan, nchi kama China wamehalalisha Bitcoin kutumika katika mataifa yao. Kwa leo mahali kama China unaweza ukatrade kwa kutumia Bitcoin ama ukatumia any kind of cryptocurrency katika mifumo leo ya kiintaneti. Kwa hiyo namna ambavyo watu wanasafirisha pesa ama wanaficha pesa, ile mambo ya mifumo ya kizamani ya kuweka fedha kwenye masefu haipo. Leo ukienda kwenye ulimwengu wa sayansi ya teknolojia ya kompyuta, leo kuna namna nyingi sana binadamu anaweza akafanya financial transaction bila kupita kwenye taasisi yote ya kifedha, na fedha mingi kabisa. Nimetoa mfano tu mtu wa sarafu kama Bitcoin, ambapo leo Malaysia wameiendorse, leo China wameiendorse, Singapore wameiendorse. Mimi naweza nikanunua Bitcoin zangu nikiwa Kenya, ama mtu akanunulia Bitcoin akiwa Kenya, ama akiwa mahali popote katika taifa, na nikanunua coins hata za dola milioni 1, na nikitaka kutumia, sihitaji kuja kwenye benki ya Tanzania kutoa hiyo pesa. Nikitaka kufanya purchasing, ninaweza moja kwa moja nikafanya biashara na China, nikafanya biashara na Malaysia, nikafanya biashara na Singapore. Kufanya operation manual kwa kiwango kile, kuleta matisho kama yale na wanajeshi, lilikuwa ni jambo ambalo mimi nilalaani sana kama mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Na ni kwamba Benki Kuu ya Tanzania inapaswa kutafuta mbinu nyingine. Benki Kuu ya Tanzania kuna kitengo cha mambo ya kiuchunguzi wa fedha. Kitengo hicho kingeweza kukuja na teknolojia ama kingeweza kuja na mbinu nyingi tofauti ya kuweza kuwataki na kujua kile walichokuwa nakitafuta kuliko hii fear ambayo ameipoza. Sasa ukiangalia kilichotokea Mtwara, ukiangalia sasa kilichotokea Arusha mjini, unajiuliza hii ni nchi ya kijeshi na nani anaruhusu mambo haya? Sasa kama kuna mtu anaruhusu mambo haya, mimi naonya kwamba ni tatizo kubwa sana kushirikisha jeshi la wananchi katika operation za kawaida kabisa ambazo zingeweza kufanywa na watu wengi. Siku hiyo trafiki barabarani walikuwa wamejaa, trafiki ni polisi. Kutoka hapa kwenda Moshi, trafiki wamejaa barabarani wa kutosha. Kutoka hapa sasa hivi ukienda Njiro, siku hiyo hiyo siku ambayo wanasema kwamba kulikuwa kuna polisi walikuwa watoshi, maana kulikuwa kuna trafiki wa kutosha barabarani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama unaweza ukawa, kama ni jambo la dharura, kuliko image ya jeshi la wananchi ionekane kwenye mambo ya kawaida, ni bora siku hiyo trafiki wangepunguzwa barabarani, trafiki wakafanya operation ya kipolisi, kwa sababu trafiki ni polisi, ana mafunzo ya kipolisi. Lakini ukichukua polisi, ukachukua trafiki, ukachukua CID department, sio kweli kwamba kwenye jimbo la Arusha mjini kulikuwa hakuna polisi wa kutosha wa kuweza kufanya hiyo operation, hata kama walihitaji kutoa polisi kila mahali wachache wachache. Uchukue Monduli wachache, uchukue Dar es Salaam wachache, uchukue Kilimanjaro wachache, uchukue Mwanga wachache, uchukue Same wachache, ingeweza kusaidia kuwa na image nzuri, ingeonekana operation ya kawaida kabisa inafanya. Na kwenye hizi bureau de change, kwa sababu nyingi zilikuwa ni licensed, ulikuwa uhitaji polisi zaidi ya mmoja. Na mimi ningekuwa ni governor, ningeipokea aibu hii. Na kwa jinsi alivyojibu jana, alivyokataa kujibu maswali jana na alivyobwanwa, governor alitakiwa aondoke kabisa Benki Kuu na ionekane kazi imemshinda. Lakini kwa nini hizi operations zinafanyika? Ndugu zangu, mashaka ni mengi. Hali ya uchumi ni mbaya, biashara ni mbaya, wote tuko Arusha na wote tuko Tanzania. Mererani siku za nyuma hapa ilikuwa inasaidia sana mji huu, unasaidia sana mji huu, na Arusha ndo habu ya utalii Tanzania, na hii ni cosmopolitan, ni interregional ya Afrika Mashariki na Kati. Hapa kuna mahakama ya Afrika, kuna vitu vingi sana hapa, kuna hizi institutions za kimataifa ziko nyingi sana, na watu wanalipwa na mataifa yao ama wanalipwa na organization zao ambazo zinawalipa moja kwa moja kwa forex. Kwa ile disturbance tu walioipata na message ikaenda kwamba leo Bureau de Change zimekuwa raided na jeshi la wananchi Tanzania kwa sababu BOT wanatafuta fedha chafu kama alivyosema governor. Ile image na message inayokwenda all over the world, ile message ni mbaya sana kwa wawekezaji, ile message ni mbaya sana kwa wafanyabiashara, ile message ni mbaya sana hata kwa watu ambao wana mpango sasa wa kuficha pesa. Kwa sababu ndugu zangu, kama sasa watu wamerealize, watu wabaya, kwamba inaweza zikawa zinafanyika suddenly attack, maana yake ni kwamba watu wataanza kushift capital kwa kiwango ambacho hakijawahi kuimagine. Lakini kama utaratibu huu ungefuatwa vizuri na kwa akili, na kama ilikuwa ni suddenly attack, unajiuliza why Arusha peke yake, why Arusha peke yake? Mbeya hakuna bureau de change, Mwanza hakuna bureau de change, Dar es Salaam hakuna bureau de change, Iringa hakuna bureau de change. Sasa wale wengine ambao wameona kilichotokea Arusha wamejifunza nini kuhusu namna ya kufanya transaction ya hizo zinazoitwa illicit money, illegal transaction? Yaani wale wengine sasa kwa tukio kama hili, wale wengine ambao wameona kilichotokea Arusha, maana yake wanajifunza nini kuhusu illegal transaction? Maana yake ni kwamba serikali yenyewe imewasaidia watu wahalifu wa mitandao ya kifedha duniani, serikali yenyewe kuanza kujipanga. Sasa watu wanajua kumbe tunasachiwa ndani, na sio tu kwenye bureau de change. Sasa watu watajua kumbe unaweza ukafanyiwa sudden attack hata nyumbani kwako. Fedha zitaanza kupelekwa kwa nchi jirani, watatufungua maakaunti jirani, na maana yake benki zetu zitakosa deposit. Na benki zikikosa deposit, maana yake benki zitashindwa kukopesha. Benki zikishindwa kukopesha, watu watashindwa kufanya biashara. Na kwa sababu sasa kuna hofu, uchumi utaendelea kuwa mgumu, uchumi utaendelea kuwa mbaya, na kwa sababu ya masheria mbalimbali yanayopitishwa kila siku, mnafahamu tumepitisha sheria ya microfinance juzi bungeni, na hii ni kati ya sheria ambazo zinataka Benki Kuu sasa ianze kuregulate hata vikoba vile vidogo vidogo kabisa vya kina mama. Sasa mambo yote haya pamoja na hizi search zinazoendelea, yanawafundisha watu wahalifu wa mitandao ya kifedha kuwa makini zaidi Yanawafundisha watu wahalifu wa mitandao ya kifedha kutafuta na kubuni mbinu zaidi mbaya zaidi katika taifa hili. Mimi niseme tu kwamba mbinu iliyotumiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa kazi ambayo walikuwa wanataka kuifanya na wamesema kwamba wanazuia money laundering ni mbinu mbaya, japokuwa nia inaweza ikawa ilikuwa ni nia njema kabisa. Wangeweza kabisa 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 cooperate na polisi, cooperate na CID department ama cooperate na TAKUKURU, na swala hili lingeenda smoothly na bila kutengeneza tension kwa international community, bila kutengeneza tension kwa wafanyabiashara wenyewe, bila kutengeneza tension kwa watu ambao tunaishi katika mji huu wa Arusha mjini. Hili zoezi wangeweza kuliconduct very smoothly na vile vile leo unavotoa polisi kwenye mamlaka yao ya ulinzi wa raia na mali zao, unawaleta jeshi wenye mamlaka ya kulinda mipaka na kulinda nchi inapovamiwa, unawafanya hata polisi wanakuwa irrelevant. Unawafanya polisi waonekane kwamba hawajui wajibu wao, kwamba sasa kuna matukio kadha wa kadha, sisi ushirikishi wetu unakuwa ni duni sana. Kwa ndugu zangu, nimewaita kwa niaba ya watu wa jimbo hili kulaani kabisa operation iliyofanywa ya kureidi maduka kubadilisha fedha za kigeni kwa kutumia jeshi la wananchi Tanzania. Ilikuwa ni operation mbaya, imeleta mshtuko mkubwa, na ndio sababu gavana aliona ana umuhimu wa kuongea jambo hilo jana, na hata alivyoliongea akuliongea kwa umakini sana. Amekataa maswali ambayo alipaswa kujibu, alipaswa kujibu kabisa, na kwamba polisi hawakuwepo wa kutosha, walikuwa kwenye shule. Nimewaambia Arusha mjini shule ambazo zilikuwa zinafanya mtihani private pamoja na serikali hazizidi shule 50. Kwa maana yake ulikuwa unahitaji polisi 50, lakini siku hiyo nimewaambia kwa ufafanuzi, traffic barabarani walikuwepo wa kutosha, na traffic ni polisi. Dharura kama ilikuwa ni kuattack ama ni kuraid maduka kubadilisha fedha, dharura ilikuwa ni kutoa matrafiki wanaokaa katikati ya mjini, kuacha mmoja mmoja badala ya vikundi wanavyokaa, waje wafanye hii kazi na BOT. Na hakuna mtu angeshangaa kumuona polisi amekwenda kwenye duka la fedha na amesimama nje, kwa sababu ndo kazi ya jeshi la polisi. Hakuna mtu angeshtuka. Mimi mwenyewe nisingekuwa na haja ya kuongea na waandishi wa habari kama ile kazi ingefanywa na polisi na Benki Kuu ya Tanzania. Nisingekuwa na haja, ama ingefanywa na polisi, TAKUKURU kushirikiana na TRA na benki, kwa sababu hivi ni vyombo vyote ambavyo vinadili na mambo ya financial issues. Lakini mashaka yetu yamekuwa makubwa pale tunapoona jeshi linatoka kwenye barrack linaanza kuingia barabarani, na utamaduni huu ukikua. Na mimi namshauri Mheshimiwa Rais, pengine anaweza akafikiri jambo hili la nia. Wanajeshi wakizoea hicho wanachozoeshwa sasa, wanajeshi watatamani utawala. Hiki ni kitu kibaya sana. Wanajeshi wakizoea hichi wanachofundishwa sasa, kuingia kwenye mambo ya civilian, kuingia kufanya operation za kawaida ambazo zingefanywa na sungusungu. Hii operation iliyofanywa juzi ingeweza kufanywa na mgambo ama na sungusungu kabisa, na pasiwepo na mashaka kabisa, kwa sababu wamereidi maduka ambayo mengi yana leseni. Na ndugu zangu, maduka yote ya kubadilisha fedha Arusha mimi nimehesabu, sidhani kama yanazidi 30. Ulikuwa unahitaji, kama ambavyo nimesema, ulikuwa unahitaji polisi wasiozidi 60 ama polisi wasiozidi 30. Ingekuwa ni mimi nimetangaza maandamano kwamba kutakuwa na maandamano siku ya Jumamosi, na maandamano hayo yataanzia Philips, mji huu ungekuwa na polisi wengi kuliko walioko CCP chuoni. Ama lingekuwa jambo lolote, ama mwenyekiti Mbowe ama Lowassa angesema anakuja kufanya mkutano wa hadhara, polisi wangekuwa ni wengi kuzuia, polisi wangekuwa ni wengi kukabili kuliko ambavyo imetokea juzi. Polisi presence yao haikuonekana kabisa. Sasa watu wana hofu, na nimemsikia gavana anasema kwamba kuna baadhi makosa yanatazamwa ili waweze kupeleka baadhi ya mashauri mahakamani, na kwa sababu kuna uchunguzi wa kipolisi unaendelea, na pindi watakapogundua kuna baadhi ya watu wana matatizo serious, wanaweza wakaamua kupeleka mashauri haya mahakamani. Sina shida na Benki Kuu, narudia tena, sina shida na Benki Kuu ya Tanzania kufanya wajibu wake kuzuia fedha chafu kuingia katika taifa hili, ila namna wanavyo operate ni hofu kubwa sana wameingiza katika taifa hili. Nawaambia mimi, nawaambia kama mbunge, twendeni mpaka mwezi wa 9 mwakani, mtaona hali ya maisha itakavyokuwa kwa hofu ambayo imekuwa imposed katika taifa hili.